Ikiwa ni pilika pilika ama ni ile mbilinge mbilinge ya championship msimu uliopita, miamba hii wakipanda msimu huu na wakitoka championship msimu uliopita na wanakutana tena kwenye ligi kuu ya NBC. Kiingia hapo Beno Kakolanya, linda mlango wa Mbeya City. Miamba hii ishaingia kwenye uwanja huu tayari kabisa kuzisaka alama tatu muhimu. Kumbuka msimu uliopita walikuwa championship. Nini kitapatikana hii leo? Msimu uliopita Mtibwa Sugar ndiye aliongoza championship. Sana hichi ndicho kikosi cha Mtibwa Sugar, kina mabadiliko mengi, mabadiliko matatu tu dhidi ambao walicheza dhidi ya Simba wakalazimisha sare ya 1-1. Haya, Hassan Mhina ni mwamuzi wa leo akisaidiwa na Salim Rope, Mugisha Mwikwala, Mohamed. Hao ni wagonga nyundo Mbeya City wenyewe wakicheza 4-3-3 kama kawaida, wakiwa na vijana ambao kihakika wamekwenda kuchipukia. Timu hizi ikikutana inakuwa ni heka heka. Karibu sana Jamhuri mkoani Dodoma, Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City. Karibu sana tushuhudie mchezo wa vuta ni kuvute wa ligi kuu ya NBC raundi ya 11. Leo anakutana tena. Haya, ngoja tuone ya haya. Mbegu anaiweka ndani kule, nafasi nyingine tena kule kwa offside, Ambokile kwenda kunaswa kwenye mtego wa kuotea. Tizama, alikwenda kuweka ndani ile Yahya Mbegu, lakini Eliud Ambokile akaenda kunaswa kwenye mtego wa kuotea. Mecky Maxime, kocha wa Mbeya City, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar, akicheza kwa ujanja ujanja kweli kweli. Kelvin Kingu, lakini mwamuzi anasema ni madhambi dhidi ya Simba, alianzia bench. Tizama, alikwenda mzima mzima ile. George Chota anawekwa ndani kule, lakini kwa uzuri kule ni Magata. Umiliki bado ni wa Mtibwa, lakini mwamuzi anasema ni foul. Kwambia huyo amepita pia Mbeya City, kwa wanajuana. Madhambi kwenda kuchezewa, kwenda kupiga mpira uliokufa yule Victor Collins, Nigeria huyu. 1 2 3, Collins anaizungusha chini chini kwa lakini naenda kwenda nje kwa goal kick. Liawatwa Harun, kinda la Mtibwa Sugar under 20 kiaminiwa. Haya, wanarejea tena huko, nafasi nyingine itakuwa Mbeya City. Katani kataa kule mlango kule, maridadi sana Constantine Malimi, ni kona. Tizama namna ambavyo shuti ambalo la chini chini hilo hapo ni nadra sana kulidaka. Tizama umaridadi wa Adil Buha, miongoni mwa viungo hatari kweli kweli. Haya, kona yuko nagonga kichwa kule, kina nafasi tena, rejesha ndani kule, cheza vizuri kabisa kule, bado defender kule Buha kini anadosha kabisa kule. Haya, nafasi kwa Mtibwa yuko ndani pembeni, kataa kule Kakolanya, bado Luzio, nafasi yuko ndani kule, ya kambani, imejaa kambani. Wanatangulia Mtibwa, wanatangulia Mtibwa, Mtibwa akitangulia. Tizama namna ambavyo ilikwenda kuanza. Mlinzi yule kiungo Mohamed Al-Kasim alishindwa kuzuia mashambulizi yale. Juma Luzio akatoa pasi moja matata kweli kweli kule, akaenda kutatizama hiyo hapo. Kasim Msafiri alipambana, lakini Beno Kakolanya, Juma Luzio kazi nzuri, akamsusia mtu akaitandika kwa uzuri kabisa. Hii ni foul. Tizama hiyo hapo. Rifat Msuya alichezewa ndivyo sivyo na Collins Victor. Tizama hiyo hapo. Rifat Msuya alichezewa ndivyo sivyo na Collins Victor. Haya, 1 2 3, anawekwa ndani kule, kataa uzuri bila mlango kule kwa mali kule. Sasa ni Kasim Hamis Mbegu ya haya, nafasi kwa Mbeya City, wako wote wawili nafasi namna gani? Haya, Mbegu naingiza kule ndani, mwamuzi anasema nini? Anasema ni mkwaju wa penalty. Ni tizama ya haya, Mbegu alichopu ile, wakajaribu kuondoa, akakutana nayo. Hey, hiyo hapo akakutana nayo tena ya Mbegu akatandika ile, lakini mkono wa Juma Nyangi. 2 3, Habibu Kyombo akapiga nje.
Alikuwa anataka mpeleke mbali sana. Hiyo hapo ndio penalty ilipatikana, alishika ile Juma Nyangi, lakini Habibu Kiombo aliifuata ile mlinda mlango Constantine Malimi, lakini Habibu Kiombo aliitoa nje zaidi. Haya, nafasi nyingine tena kwa Mbeya City huku. Mara nyingi ananyanyua Majalo ndani, kuna nafasi, gonga kichwa kule, Yakabani 1-1. What a finish! Ana level scoreboard. Eliud Ambokile. Tizama, iliwekwa ndani ile free header akaipeleka pembeni Eliud Ambokile. Hiyo hapo hakuweza kuiona Constantine Malimi, anakosa clean sheet nyingine katika mchezo huu. Mtibwa Sugar 1, Mbeya City 1. Dakika 45 zimekamilika. Mwamuzi Hassan Muhina kutoka Tanga. Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City katika uwanja huu wa Jamhuri. Inawekwa mtungi ndani kule, kikataa kule defender yule. Wanarejea tena Mbeya City. Pigwa chini chini kule, kataa kule kwa uzuri Constantine Malimi. Hey. Anakwenda kuuwaya lakini Mohamed Kasim anasema kataa kule Beno Kakolanya. Haya, Mtibwa Sugar akiendelea kusukuma mashambulizi ambayo mashuti ambayo amelenga. Haya, nafasi Kasim Msafiri. Msafiri Kasim Msafiri nafsi. Kasim Msafiri namna gani? Kasim Msafiri ni goal kick. Akiomba radhi. Tizama walianzishiana Mtibwa Sugar. Namna gani Kasim Msafiri kinalinyima utulivu. Haya, anapita nayo nafasi kule, vipasi na kumalizia kuna namna gani kule. Mbeya City wakifunga mabao 8, wakifungwa mabao 14. Haya, nafasi nyingine tena kwa kataa kule maridadi sana Constantine Malimi. Kasim Msafiri inaweka kwenye njia kule, nafasi nyingine kwa Mtibwa huku. Omar Marungu ambaye ameingia. Ngoja tuone nafasi hii itakuwaje. Inawekwa ndani Majalo, nafasi kwa Mtibwa. Bound moja ya kampani mbili. Tizama hiyo hapo, akaiweka pembeni tu, hakuna kutuliza. Saidi Mkopi asema niliona sehemu ya kuiweka hiyo hapo. Rebound moja, hakuna mashaka yoyote kwa Saidi Mkopi. Haya, Msafiri anaiweka njiani, nafasi nyingine tena, nafasi karibu, offside. Beno Kakolanya, tizama, alikwenda kuwekwa yule yule Saidi Mkopi na Msafiri Kasim. Saidi Mkopi akasema isiwe tabu, nisiwe mchoyo mie, lakini tayari wakiwa wamejenga kibanda. Haya, Eliud Ambokile kinikataliwa kule, na bila shaka itakuwa ni kona. Ngoja tuone tazaa nini kwa Mbeya City. Baraka mara nyingi anaiweka ndani, nafasi kule, kataa kule. Hey, hiyo hapo gongo kichwa kile cha kondoo. Na dakika 90 zimekamilika kwa upande wa Toba Kutisha, akichukua nafasi ya Constantine Malimi, akishukuru Mungu kwa kile ambacho kimepatikana, lakini kwa Beno Kakolanya kwake ni machungu. Na hizi ndizo takwimu za full time kwa maana ya dakika 90, mashuti ambayo amelenga lango ni 4 kwa 5. Hizo ndizo takwimu za full time kwa maana ya dakika 90 kwa kile ambacho kimefanyika kwenye uwanja huu hapa wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Mmoja, mimi ni Juma Kinanguka, sina la ziada kutoka hapa Jamhuri mkoani Dodoma. Hadi wakati mwingine, kwaheri.